Fire! Wamama hai! Harambee! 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 Khulialala. Khulialala. Khutirane. Khuchimirane. Khulialala. Mundu Muluya khulialala. Hapo sasa. Kwanza niwashukuru sana watu wa Bungoma kwa kutoa aibu ya Mluhya, kwa kusema mnaweza ingiza, mkaingiza vizuri, mkatupatia jina, mkatutoa kwa aibu. Bungoma mubarikiwe bwana. Unajua Muluya amekula shida. Muluya, yani mtu anafikirianga Muluya ni sindikiza. Ati sisi ni sindikiza tu. Lakini nyinyi mkaonyesha hao sisi sindikiza. Baba wa Roma akashika hapo. Akasema kwa mara ya kwanza tangu Wamalwa akarudisha jina yetu. Si tumpigie makofi. Na sisi tumetembea miaka 2 na Papa wa Roma. Tukasema shindu shikhuranga khuchimirane, khuyanzane, khuleshe bitina, khuchende alala, khufungulire bandu milyango. Papa wa Roma si anafunguanga? Akipata nafasi si unaonanga ni jina ya Mluhya? Aendelee hivyo asiendelee hivyo? Lakini wale wanakuja hapa kutuongelesha kizungu na ofisi yako hujawahi weka Mluhya, ushindwe. Ushindwe. Iko wengine wanakuja na kuongelesha kizungu mingi na hajaleta chochote. Amekuacha na njaa yako, amewacha Western na njaa yake, na anasema ndi Mluhya, uli Mluhya baba. We ni Mluhya unatumianga sauti ya Waluhya, lakini we si Mluhya ya kuokoa Mluhya. Na sisi tumesema kwa wakati huu tunataka Mluhya wa kuokoa Mluhya. Hiyo ndio sisi tunataka. Kina mama hai, sisi ndio wenye kura. Sisi ndio tukiamua ni Weta, hata mtu afanye nini ainaingia. Si tukue na msimamo ile tunakuanga nayo. Tusimame hii Western. Hii kiti iko hapa Sugoi, ni lazima ilale mwisho huku bwana. Na hakuna president mwingine atatupatia, musidanganywe. Ukisikia Mluhya anakuambia story nyingine, unajua ndugu yangu Malala, mimi namheshimu sana. Lakini yeye ndiye alitupeleka Mumias. Mnakumbukanga Mumias 2022? Si yeye ndiye alipeleka Musalia, akamwambia William ni mzuri. Baada ya miaka 2 nini imefanyika? Wewe wacha kutufanya hiyo mchezo. Ulitupeleka mahali, tutalinda hiyo mahali mpaka tutoke na matunda yetu kwa hii mahali. Na sisi tunasema Muluya lazima akalie meza 2032 kuanza Kenya mpya. Na msiangalie tu hapa 2027. 2032 ndio maneno inaanza Kenya.